Waligani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassan, nikiwa hapa Des Moines, Iowa katika nchi ya Marekani. Tunaendelea na uchambuzi wetu, maana kuna utata mwingi unaendelea kuipitia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Watu wanapenda kujua ukweli kuhusiana na hili sakata la D1 pamoja na Bilombe kuhusiana na penalty za jana. Tukiwa kama wachambuzi ambao sisi ni wawakilishi wa mashabiki, sisi ni wawakilishi wa wadau, tunapewa mawazo tofauti tofauti, tunayachambua, alafu tunakuja kukulisha wewe mtazamaji wetu. Sakata linaendelea kwa sababu uamuzi bado haujatolewa na Afren. Hatujui watarudia ile penalty au Bilombe itabaki au D1 itabaki. Sheria za mpira wa kambini inasema hivi: timu yoyote ambayo itahusika kumpiga referee au mshika kibendera au alibitre wanne, kwa maana ya bodi pale, timu yoyote ikihusika kwa njia yoyote ile kufanya matukio la kupiga mtu, mechi itaisha hapo hapo. Mechi shelo sheria sasa za huko huko kambini, mechi itaisha na ile timu ambayo ilihusika kumpiga referee au mshika kibendera itaachishwa ligi na itachukuliwa pointi. Hiyo pointi itapewa ile timu pinzani. Ndo sheria inasema ya huko, kwa sababu kupitia mechi ya Gisporo mashabiki wao wanasema Gisporo iliwahi kumsundaka referee na ikachukuliwa hiyo pointi na ikaangushwa. Ndo mashabiki wengi wako wanasema hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Okay, haina shida. Kesi yenye iko hapa ikisadikika kuwa mashabiki wa D1 walihusika kumpiga refari ubi akishika kibendera, D1 itaadhibiwa kwa maana kwamba itachukulia pointi 3, na hiyo ndo pointi ambayo FC Bilombe inaishikilia mpaka sasa hivi. Inasema eti mpira haukupasha kuendelea kwa sababu sheria zenu zinasema mshika kibendera uwe refari akipigwa lazima mechi itasimama. Okay, mechi itasimama na pointi zitagawiwa kwenye ile timu pinzani. Ndo Bilombe inasimamia hiyo pointi. Je, Afren itaamua nini kwenye ile sakata? Kwa nini penalti ya mwisho haikupigwa? Uongozi na captain wa Bilombe wanadai eti mechi haikupasha kuendelea, penalti ya mwisho haikupasha tena kupigwa kwa sababu tayari refa ameshapigwa. Sasa nani alimpiga referee? Nani alimpiga kibendera? Hiyo ndio swali sasa yenye iko hapo. Unajua kuna siasa ambazo zinaendelea kwenye mpira wa Nyarugusu, na hizi rushwa zitawatesa sana viongozi wa Afren. Hizi rushwa hizi, unaona, kutokana na rushwa kuwa nyingi, mnashindwa sasa kuanza kufanya maamuzi, vinaanza kuwashinda. Hii ni aibu sana. Mechi inaweza ikarudiliwa mara mbili mara mbili. Kwanza kisheria, sheria ya mpira, twende polepole. Sheria ya mpira, mara baada ya mechi kuahirishwa, okay, wakaenda moja moja, kufra pale, golikipa kupigwa nyekundu, mjue kama ilipitisha masaa 44. Mpira ukishalala ikipitisha masaa 40, 42, 42 plutôt, hakuna haja tena ya kurudilia matokeo yale yale. Mechi huanzaga upya, mechi inaanziaga mwanzo. Okay, 0-0, wachezaji 11 11, tena wanaanza mwanzo dakika 90. Lakini Afren haijafanya hivyo. Hilo ni kosa la kwanza la Afren. Zimeshapita siku 3 mpaka 4. Mechi ilichezwa siku ya pili le 17, inakiwa kuchezwa jana le 22. Jana le 21. Kwa nini hapo mwisha kosea tena? Matukio yale yale ya kucheleweshwa, ya kuchelewa kufanya maamuzi tena inajitokeza, yaani game hiyo hiyo tena kucheleweshwa kwa kufanya maamuzi kumetokea tena tena, mechi inalala. Nyuma ya hivi kuna nini? Kama sio rushwa ni nini? Sisi kama wachambuzi wa mchongo lazima tutetee hiki kitu, lazima tuongee ukweli. Mimi sio mshabiki wa DM, mimi sio mshabiki wa Bilombe, mimi niko katikati, kwa sababu ukizungumzia DM nilikulia mDM sawa, ukizungumzia Bilombe niko na marafiki yangu, bachezaji wa Bilombe ni marafiki yangu. Unaona, DM unajua rafiki yangu, DM ndio usiseme, lakini DM Bilombe kuna huyo Bwaje ni rafiki yangu.
Kado ni rafiki yangu. Masemase ni tunaingia kanisa mwa Katolika. Yaani dada yangu aliolewaga mjee, unaona je mlikuwa mwetu, nilikuwa nashinda mjee kwa dada yangu pale. Kwa hiyo Bilombe ni nyumbani pia na D ndo usiseme. Lakini likifika swala la uchambuzi mimi sina upande. Unaona? Kuna baadhi ya mashabiki wa D washaanza sema eti mimi ni msaliti, eti nakosea. Hapana, sijakosea. Lazima tufanye uchambuzi na tujue ukweli uko wapi. Unaona? Kwenye swala serious kama hili msilete vya ushabiki, msilete vya ushabiki tafadhali. Hizi ni kazi, lazima mheshimu kazi zetu. Unaona, kama mmetuamini kutupashia huu wazi kwa kuwafanyia uchambuzi, mtuache tufuatilie mambo kwa sababu hivi vitu tunavipenda na tumejitolea kuwafanyia nyinyi mashabiki na wadau wa michezo. Sasa kama nilivyosema mwanzo, huku ndio kuko mashabiki wa D1. Huseni huyu hapa. Huseni huyu anajitaga benchere bora wa muda wote. Huseni huyu hapa. Huu upande Castroma huyu. Huyu ni Castroma ambaye ni shabiki sugu wa D1. Ina maana huku kote hivi ni mashabiki wa D1. Huu upande mashabiki wa Bilombe. Unaona eh? Sasa Lanzman alikuwa uwanjani. Lanzman alikuwa uwanjani huko ambaye ndio mshika kibendera. Na penalty hii ya penalty ya mwisho kupigwa. Hii penalty ya mwisho kupigwa. Unaona huyu ni Castroma, shabiki sugu wa D1. Huyu ni nani? Huyu ni Huseni. Benchere bora golikipa. Ina maana huku ni upande wa D1. Unaona eh? Kule upande wa Bilombe. Twende tuone.
Giba fundi wa kabumbu kutoka timu za Asku, jezi nambari 13. Naangalia vizuri Venas Giba cheza ndivyo sivyo,
Anashindwa. Unaona? Okay. Anashindwa naweka nje.
anacheza nje,
Bauseni hapa mashabiki wa, unaona kisi waliingiaga uwanjani.
anacheza nje,
Ndo waliingiaga uwanjani mashabiki wa D1.
anautoa nje. Nani sasa?
Mashabiki wa D1 waliingiaga uwanjani. Na upande wenye waliingiaga uwanjani ndo kulikuwa Lanzman mshika kibendera. Hivi unahisi tunaweza tukasema nani alimpiga mshika bendera? Hapa kuna siasa. Kuna siasa ambapo siasa ni kitu kiko sensitive sana. Je, timu ya Bilombe ilikorompri shabiki moja wa D1 afanye ili tukio ili onekane ni D1 ndo imehusika ili wasimamie kwenye ile point yao eti referee alipigwa, lazima alipigwa. Eske ni kweli? Hapo kuna utata hapo. Juu Lanzman alikuwa huku, mashabiki wa D1 hao wakaingia uwanjani. Muda mfupi tukasikia eti mtu ashapigwa ngumi. Mtu ashapigwa ngumi, jicho lishakuwa rouge. Hii video ya nani ya ile tukio ambapo kuna mtu alirekodi huku nyuma iko inaonekana zaidi. Kuna namna huu jamaa hajaguswa. Hii ni siasa, please. Hii ni siasa, mtoto, msituchezee akili. Alfred, please, tafadhali msituchezee akili zetu. Huyu mtu akuguswa. Watu wanaingia tunaona kabisa ni kama alikuwa aisha kutaniwa na yake jicho la rouge. Guys, mtu anaweza akaacha uchambuzi, maana unaweza ukamdharaulisha mtu. Mtu anaweza kuwa na uwezo mzuri wa kufanya uchambuzi, lakini tukakia kudharaulika kwa sababu ya vitu kama na hivi. Nonsense kama hizi. Kama hujasubscribe, please subscribe, share, like na kucomment. Okay?
Nani kukata ticket?
Unaona eh? Dendo.
Nani kukata ticket?
Alafu hapa. Kwa nini mashabiki wa D1 waliingiaga uwanjani? Je, walifikiri mechi imeisha? Kwani hawakujua kama kuna bakia penalti moja ya kwao? Kwa nini waingie uwanjani? Eh? Kwa nini waingie uwanjani? Walijua mechi imeisha? Au kukumbuka kama kuna penalti ya mwisho ya kwao ambao wakipiga wanaweza wakashindwa au wakafunga? Ndo maamuzi yakachukuliwa ya mwisho. Sasa refa akamaliza mpira na kusema D1 ni washindi. Kwa nini waingie uwanjani? Na ulinzi ulikuwa wapi hapa? Kwa nini waruhusu? Penalti zote zilipigwa, goli ziliingia na kukatali na wengine kupiga nje. Kwa nini hicho kipindi mashabiki walikuwa wanasherekea tu huku nyuma, walikuwa waingii kwenye uwanja? Kwa nini penalti ya mwisho ndio waingie uwanjani?
Maoni yangu kama mchambuzi, ili swala lifanyie kwanza mbele ya kutoa maamuzi, msikurupuke kufanya maamuzi, lakini mjue mko mnachelewesha ligi. Mko mnachelewesha ligi, inataka kuchukua muda mrefu kwa sababu ya hili sakata la D1 na Bilombe. Tafadhalini, kufanya investigation, uchunguzi ufanyike kabla ya kufanya uamuzi. Mpitie sheria zenu za kuhusu refari kupigwa. Okay? Na atoe ushahidi kupitia vyombo vya habari. Atoe ushahidi huyu linesman. Atoe ushahidi alipigwa na nani? Alipigwa na mshabiki wa D aisa wa Bilombe. Juu mashabiki wa D wako maarufu. Wako maarufu kuzidi hata wa Bilombe.
Kukata tiketi.
Unaona Hussein huyu waliingia uwanjani.
Nani kukata tiketi?
Unaona?
Wanashindwa penalty ya 16.
Let's go the last one. Unaona
Mchezaji Giba akashindwa penalty, wala hata hashangai, akifunga penalty za
sasa kuna kitu kingine. Sasa baada ya Kibendera kupigwa, okay, na baada ya ule namba 13 Gabi kushindwa penalty, uone sasa timu ya Bilombe wenyewe waishajua kama waishashindwa watu nane waishashindwa. Kulikuwa na haja gani tena ya kwenda kwa refari? Hiyo ndo swali langu. Kumfuata refari. Ina maana hawa wa Bilombe pia hawa nao kuna namna wanapenda vurugu. Yeah, I wanna say the truth, okay? Walisimama wote kuanzia Captain Boajan akamfuata refari. Alikuwa anaenda kumwambia refari nini? Alikuwa anaenda kumwambia mbobenu linesman au pikwa munaendelea na mchezo vile. Ndio alikuwa anaenda kumwambia hapo. Sheria chenu cha tena vile. Cha tena refari aiza linesman anapikwa mpira wapashwa iwa na ile timu ya komba refari aiza linesman enya kwe point. Sawa. Sasa Beni wapika refari. Ina maana kuna mpango ulifanywa ili tukio lilikuwa ishaandaliwa ili isemekane mchezaji wa DE alipiga nani, mshabiki wa DE alipiga referee ili DE yanguke. Kuna mchezo hapa, tafadhalini mko msituchezee akili. Msituchezee akili Afren. Angalia gisi nani Boajan ambaye ni nani, ni captain wa timu ya Bilombe. Gisi anaenda kutetea nini? Penalty ishashindiwa, alienda kutetea nini Boajan? Boajan huyo hapa.
mchezaji Giba akashindwa penalty, wala hata hashangai,
Okay? Mashabiki wa DE hapa. Huseni huyu, mashabiki wote wa DE hapa.
akifunga penalty sasa fundi Belva na moja.
Akasoma, banaanza kukatala, hatujapiga mtu. Unaona gisi hao wanakatala, hatujapiga mtu. Kuna michezo inaendelea hapa. Hao mashabiki unaona gisi Boajan na huyu namba 11 na 12 walienda kule kwa referee na kwa linesman. Balikuwa wanaenda kumwambia linesman au pikwa. Munaendelea na mchezo vile. Ndo hapa juu hakukuwa maana ya Boajan na wachezaji wengine kumfuata referee. Huku upande wa pili wa mashabiki wakaanza kana mwanji tochingelecha titwa pika linesman. Mwanzo tuchingelecha. Okay. Wait. Uone hapa kisi wako na katala.
Giba akashindwa penalty, wala hata hashangai,
Wako na katala wanaanza bisha. Hatujafanya hivyo hapa. No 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 no.
akifunga penalty sasa fundi Belva na moja kwa moja D1 watakuwa wanapata tiketi ya kucheza hatua ya nusu final dhidi ya timu ya RS Berkane
Banakatala. Tato naimba. Okay. Boajan huyu. Boajan huyu. Boajan huyu. Anaenda kumwambia linesman nini ya referee?
Jumatatu hii kasoro siku moja tu ya kesho.
Mwalo tena vile wenu, mwalo tena vile mechi yewe, mechi yewe, unaona eh? Boajan huyu.
Belva fundi wa kabumbu kuaminia na kutegemea sasa.
Mechi yewe au imbwa, mwalo tena sheria Gisport, unaona ndo Boajan huyu.
Zako TV. Uneka.
Okay, tuseme sasa. Tuseme tuongee sasa ukweli. Kuna shida gani kwenye Afrend? Kuna shida gani? Kwa nini mechi zirudiliwe mara mbili mara mbili? Tena zinarudiwa na makosa makosa. Mechi ilipashwa ianzie mwanzo, lakini haijaanza mwanzo. Kwa maana ya kwamba wangecheza dakika 90 kwa sababu mechi imeshapitisha masaa 44. Ingekuwa haijapitisha masaa 44, rouge ingekuwa ingehesabiwaga na magoli ingehesabiwaga, lakini ishapitisha. Hiyo ni kosa. Watu wa Ulaya, Marekani, tumeshajua siri zenu. Tuna audio Tuna audio zenu, tuna audio zenu za timu fulani zinasema hivi, hawa watu tujikaze, iwe kipesa, iwe kiuchawi, iwe kisiasa, lazima hawa watu tuwashinde leo. Kuna audio zipo zinasambaa sasa hivi kutoka magrupe za watu wa mashabiki wa Ulaya. Ndio maana huku Ulaya wanaharibu sana ligi ya kule Nyarugusu. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo Al Buchona Nikondalo MM Sombro kwa tushalala. Hiki kilikuwa ni kipindi cha michezo ambacho nilikwenda kuchambua timu ya D1 Umoja pamoja na FC Bilombe ambayo ilifanyika pale jana katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu kwenye uwanja wa zone ya 11 ambayo sasa hivi kuna utata kama nilivyoenda kuelezea, hatujajua uamuzi utafanyikaje leo au kesho. Tunasubiri. Sisi ni wachambuzi na watangazaji, tuko karibu na vyanzo vyetu vya habari ili waendelee kutuhabarisha kitu gani kinaendelea, kwa sababu sisi watangazaji ni watu ambao tunaaminika sana na wachambuzi. Ambacho tutaongea kitaenda kuchukuliwa kiko kitu serious. Ndio maana binafsi siko na kurupuka kutoa taarifa, kwa sababu niko nafuatilia kabla ya kutoa taarifa. Okay? Niko hapa Des Moines, Iowa. Tafadhali kama hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe YouTube channel yangu na ushare hii video na ucomment nini maoni yako, kuna ukweli kuhusiana na hili au ni uzushi? Pia kama una ushauri kwangu mimi ambaye ni mchambuzi, niongeze kitu gani, nipunguze kitu gani, sehemu gani niko nakosea, kwa sababu mimi mjue sijasomea utangazaji wala uandishi wa habari. Hapana, ni karama tu, ni kipaji ambacho nimejikuta ninacho, nikaanza kujiongeza kwa maana kusoma ili niwe bora kila siku, lakini sijakamilika kwenye huu uandishi wa habari na siwezi nikaacha juu sijasomea. Tuko huru, hii ni YouTube, kila mtu kona YouTube anaweza kafungua akakuwa nafanya uchambuzi wake, ila utajua tu utofauti wa watu kuhusiana na jinsi tunavyotamka maneno, jinsi tunavyochambua. Utajua huyu mtu ana kitu au hana kitu. Kwa hiyo subscribe, share, like na comment. Tunapenda mpira uendelee na uendelee kwa amani ili tuendelee kuburudika, tupendi fujo. Subscribe, share, like na comment. Bye.